Ha, jeshi. Oya. Wapi ingia hivi? Twende hivyo.
Mtazamaji hujambo na karibu. Habari zinazotufikia kwa sasa ni kwamba Rigathi Gachagua pamoja na viongozi wa upinzani walio wakihudhuria kanisa la Othaya wameweza kushambuliwa na kikosi cha watu wasiojulikana ambao wameweza kuteketeza magari yao, kufyatua risasi pamoja na kurusha tear gas kuelekeza ambapo kikundi hiki kilikuwa kikipokea maombi katika kanisa la Othaya. Karibu na ujambo. The DCP party leader Rigathi Gachagua has been attacked by suspected goons and tear gassed while attending a church service in Othaya. Gachagua claims police and armed individuals disrupted the service, fired live bullets, used tear gas, and torched his vehicles, saying those inside the church are trapped and fearing for their lives. We are marooned in church, being attacked with live bullets and tear gas. Our vehicles have been torched. We ask Kenyans to pray for us to come out alive. Mtazamaji, video na picha unazotazama ni moja kwa moja kutoka maeneo ya Othaya ambapo Rigathi Gachagua pamoja na viongozi wengine wa upinzani walikuwa wamehudhuria kanisa ili kufanya maombi siku ya Jumapili leo asubuhi, na ghafla binifu wakaweza kushambuliwa na kikosi cha watu wasiojulikana ambao walikuwa wamejifunika hadi uso, huku wakiwa na bunduki, tear gas gangster na wengine wakiwa na mawe, na wakaweza kushambulia viongozi wao ambao walikuwa wakipokea maombi ama wakishiriki katika maombi katika kanisa la Othaya. Mtazamaji, haya ni mambo ambayo hayakuwa yanatarajiwa kwa sababu ukiwa kanisani unatarajia kuwe na maombi, lakini wameweza kushambuliwa na kikundi kisichojulikana. Mtazamaji, pia palikuwepo na maafisa wa polisi ambao walionekana wakirusha mawe, wakirusha tear gas na vile vile wakiwa na nguo na mavazi ambayo si sare za maafisa wa polisi, lakini walionekana ama waliweza kushuhudiwa wakiwa na gari la maafisa wa polisi. Mtazamaji, ni matukio ambayo tunayaomba yaweze kukemewa nchini Kenya, pale ambapo tumeweza kushuhudia maafisa wa polisi Tanzania, Uganda wakiweza kuattack wale viongozi ambao ni wa upinzani. Mtazamaji, matukio haya ambayo hatukuyatarajia yaonekane Kenya, mtazamaji, yameweza kushuhudiwa pia nchini Kenya, na haswa ni pahali ambapo hatuwezi kutarajia, kanisani. Kanisani ambapo mtazamaji kuna tarajiwa kuwe na amani na mambo kama haya yasiweze kushuhudiwa. Wale ambao wanafanya ama kupanga maneno kama ya mtazamaji, tunawakemea na tunatarajia kwamba Kenya itaweza kusisitisha mambo kama haya, kwa sababu mtazamaji, ni mambo ambayo yanafanya Wakenya waweze kuhisi kuwa na uoga na waweze kuogopa hata kuelekea makanisani, kwa sababu mtazamaji, wanaopanga mambo kama haya hawaogopi hata kutekeleza mambo kama haya kanisani. Kumbuka kwamba DCP ni chama cha Rigathi Gachagua, chama ambacho kinapinga uongozi wa Rais William Ruto na kinajiandaa kwa kura zijazo mwaka ujayo, huku kikiongozwa na Rigathi Gachagua na viongozi ambao ni wa mlengo wanaoamini kwamba Rais William Ruto anafaa apumzike mwaka ujao ambapo kutakuwepo na uchaguzi. Mtazamaji, usiende mbali, tutaweza kuandaa habari Haswa tutakapopokea ujumbe zaidi kuhusiana na matukio haya, na usisahau kulike, kusubscribe na kushare kanda hii. Hii ni Sam TV. Asante kwa kujiunga nasi na uwe na siku njema.
Ha, jeshi. Oya! Wapiingia hivi. Twende hivyo.
Haya nyinyi. Kweli mawe. Haya kwa hiyo ikitie. Umbwa nyinyi, malaya nyinyi.